Ikiwa ndoa ni jengo, basi lazima litakuwa na nguzo. Kama ni jengo, lazima litakuwa na nguzo zipatikane, na hizo nguzo za ndoa ziko tano. Ikipungua moja tu hakuna ndoa. Moja tu ikipungua, basi mwanamke aliyekuwa nyumbani usihesabu kuwa ni mke. Nguzo ya kwanza, apatikane anayeitwa mke, patikane huyo. Hiyo nguzo ya kwanza, ili kinachofanyika kiwe ndoa. Nguzo ya pili, apatikane anayeitwa mume. Hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, apatikane anayeitwa walii, kwa lugha nyingine tutamwita msimamizi. Na nguzo nyingine ya nne, apatikane shahidi au mashahidi. Hiyo nguzo ya nne. Na nguzo ya tano, lipatikane matamshi. Yale matamshi ni muhimu yale sana, na yana mifumo yake. Ukikosea tu, hata kama walikuwa mashahidi, alikuwepo mume, alikuwepo mke, alikuwepo nani, mkapika pilau, mkajaza kila kitu, mkakodi ukumbi, mkikosea katika matamshi tu, kilichofanyika hapo hakiitwi ndoa. Nguzo ya kwanza ni mke, na huyu mke ili kitakachofanyika kiwe ni ndoa, mke ana sifa zisizopungua nne ili huyo mke afae kuwa mke. Sifa ya kwanza, mwanamke asiwe katika eda ya mwanamume mwingine, asiwe katika eda ya mwanamume mwingine asiyekuwa huyu anayeoa. Hapa tuelewane vizuri kidogo. Tukisema mwanamke asiwe katika eda, kwa maana upo uwezekano wa wewe kumuoa mwanamke aliyekuwa katika eda, lakini ya kwako wewe unayekwenda kuoa. Mwanamke unaweza kumuoa akiwa katika eda, lakini eda ya mume anayekwenda kuoa. Unawezaje kumuoa mwanamke aliyekuwa katika eda yako? Na tusiseme kumrejea, maana kuna kurudia na kuoa. Tukisema kuoa ni kuanzisha upya ndoa. Sasa mwanamke aliyekuwa katika eda yako unamuoaje? Naam, kwa mfano inawezekana ukawa umeoa, ukiamini umeoa, lakini kumbe ile ndoa ilipungua vigezo tutakavyovitaja hapa, haikusihi hiyo ndoa. Ikaja kubainika baadaye ndoa iliyopita haikuwa sahihi. Kwa mujibu wa sheria, munatakiwa mutengane baina ya mume na yule mke. Lakini baada ya utengano, mwanamke anatakiwa akae eda, kwa sababu alishawahi kuishi na huyu mwanamume akiwa kama mke. Sasa mume huyu anaruhusiwa kumuoa tena yule mwanamke kwa ndoa nyingine. Kwa kuwa sheria inamruhusu kuoa, anaweza kumuoa hali ya kuwa yupo katika eda, kwa maana ni eda yake yeye mwenyewe. Ndio maana nikasema unaweza kumuoa mwanamke aliyekuwa katika eda, lakini kwa sharti mwenye eda awe huyu anayeoa. Lakini kama eda itakuwa ni ya mwanamume mwingine, mwanamume huyu haruhusiwi kumuoa mwanamke huyo. Hilo ni jambo la kwanza katika sifa za mwanamke anayefaa kuolewa. Lakini ya pili, mwanamke atambulike kwa maana ya kubainika anayeolewa ni nani. Hii inamaanisha nini? Yawezekana mtu ana mabinti wawili au watatu. Akiwa na mabinti wawili au watatu, hawezi kumuozesha mtu kwa kumwambia ninakuozesha mmoja ya mabinti zangu, wakati ana mabinti watatu au wawili.
Lazima tumbaini binti gani anayeozesha. Kwa hiyo atamtaja imma kwa sifa au kwa jina litakalomfanya apambanuke na ajulikane nani anayeolewa. Sasa hapa niweke angalizo kidogo. Inawezekana baba akakosea. Kwa mfano, ikawa ana mabinti wawili, mmoja anaitwa Fatima na mmoja anaitwa Asia. Alafu huyu Fatima awe ndiyo mkubwa, Asia yeye mdogo. Sasa baba akachanganya akasema hivi, ninakuozesha binti yangu mkubwa Fatima, ninakuozesha binti yangu mkubwa Asia. Asia ndiyo mdogo, mkubwa anaitwa Fatima. Sasa yeye akasema ninakuozesha binti yangu mkubwa Asia, kataja sifa ya mkubwa, lakini jina akataja la mdogo. Hapa ikoje? Sheria inasema atakayeolewa hapo ni yule aliyetajwa kwa sifa na sio huyu aliyetajwa kwa jina. Akichanganya kati ya sifa na jina, jina la mwingine, sifa ya mwingine, sheria inasema ndoa itakwenda kwa mwenye sifa. Sifa ina nguvu zaidi kuliko ni jina, kwa hiyo sifa itazingatiwa zaidi. Lakini lingine, huyu mwanamke asiwe jamaa wa karibu kiuzawa, ima kwa kuoleana na huyu atakayekuwa mume, kwa maana asiwe kaka yake, kwa mfano wa baba mmoja mama mmoja, hii hairuhusiwi. Au asiwe jamaa yake kwa kuoleana. Hapa niweke angalizo kidogo. Kipengele cha kuoleana, kuna wakati mtu anaweza kuoa mke aliyeachwa na mwanawe. Narudia tena, kwa mfano baba na mwana, mtoto alioa alafu akaacha yule mke ambaye ni mkamwana wa baba. Sheria kwa mujibu wa madhehebu ya Shafi inamruhusu baba kumuoa mke aliyewahi kuwa mke wa mtoto wake, lakini kwa sharti moja, yule mtoto asiwe amewahi kumuingilia mke huyo. Baba anaruhusiwa kuoa mke aliyeachwa na mwanawe wa kumzaa, lakini kwa sharti mke mtoto asiwe amewahi kumuingilia mke huyo. Lakini mtoto haruhusiwi kumuoa mke aliyeachwa na baba yake, sawa sawa awe ameshawahi kukutana naye kimwili au hajawahi kukutana naye. Hiyo ndiyo taratibu ya kisheria. Na la nne ambalo ni mashuhuri, mke awe Muislamu. Hizo ndiyo sifa nne za nguzo ya kwanza ambaye ni mke. Nguzo ya pili, mume. Ili ndoa iwe ndoa, lazima apatikane anayeitwa mume, na kipengele cha mume nacho kina sifa zile zile tulizozitaja kwa mke, kasoro kipengele cha eda. Mwanamume akai eda, lakini kuna wakati fulani anatengenezewa mazingira kana kwamba na yeye anakaa eda, kwa sababu eda tunaiita eda ni kile kipindi anachokaa mwanamke kusubiria kubainika mfuko wake wa uzazi kwamba ana mimba au hana. Sasa mwanamume yeye hana kipengele hicho, lakini kaongezewa kipengele kingine. Mwanamume yeye sharti la yeye kuoa asiongeze mke juu ya wake wanne, ameongezewa hilo. Kama atakuwa na wake wanne, haruhusiwi kuongeza mke mwingine watano, au asiwe katika maana ya kuwa na wake wanne. Ipi maana ya kuwa na wake wanne? Kwa mfano, mwanamume alikuwa na wake wanne akamuacha mke mmoja, akabakiwa na wake watatu. Kipindi mke aliyeachwa yumo ndani ya eda, mwanamume huyu haruhusiwi kuongeza mke mwingine, kwa sababu mke akiwa katika eda anakuwa nusu mke nusu sio mke. Sasa anakuwa kama vile ana wake watatu na nusu, kwa akiongeza mke mwingine itakuwa kama ana wanne na nusu. Kwa hiyo sheria inamtaka mpaka yule amalize eda awe huru, yeye ndiyo ataweza kuongeza mke mwingine atakayekuja kuwa mke wa nne. Lakini vile vile tutamuongezea na sharti zile zile za yule mwanamke, awe Muislamu, lakini vile vile awe tumesema kwamba asiwe na wake zaidi ya wanne, lakini vile vile apambanuke, ajulikane ni nani anayeoa. Tatu ni nguzo ya walii. Hapa kuna kipengele kizito na ndipo mahala ambapo wengi huwa tunachanganya. Tukisema walii ni nani na daraja zao zikoje hawa mawalii? Walii ni yule msimamizi, mtawalia, anayemiliki neno analomwambia mume, nimekuozesha. Huyu ndio anaitwa walii. Sasa walii katika sifa zake awe muadilifu, asiwe mtu fasik, mwenye tabia mbaya, huyo uwalii utamkosa. Lakini awe amefikia balighe, walii huyo hawezi kuozesha mtoto, kumuozesha dada yake huyu mtoto akiwa hajafika balighe. Awe mwanamume walii huyo, mwanamke hawezi kuozesha. Walii awe hajahirimia ibada ya hija, kwa maana akihirimia ibada ya hija haruhusiwi kuozesha. Walii huyo awe mwenye akili timamu. Hizi ndiyo sifa za walii. Lakini kuna daraja za uwalii, kuna daraja za uwalii. Si kila mtu anaweza kuwa walii, bali kuna kuliviana. Akikosa huyu atafata huyu, akikosa huyu atafata huyu. Walii namba moja ni baba wa muolewa, huyu ndiyo namba moja. Hayupo basi namba mbili atakuwa baba wa baba wa muolewa, kwa maana ya babu wa muolewa, huyu atakuwa ni walii namba mbili. Hayupo babu, nani anayeweza kuozesha? Atakayeweza kuozesha ni kaka wa muolewa baada ya kukosekana babu. Kaka wa muolewa, tena wa baba mmoja mama mmoja na muolewa, baada ya kukosekana babu. Hayupo kaka wa baba mmoja mama mmoja, kaka wa baba mmoja wa muolewa. Hayupo kaka wa baba mmoja wa muolewa, ataozesha mtoto wa kaka wa baba mmoja mama mmoja, kwa maana watamuozesha shangazi yao. Hayupo kaka wa muolewa. Kwa mfano wewe haupo, umemwacha dada yako na wewe ndio ushakufa, atakayeozeshwa na dada yako mwanao ndiye atakayemuozesha, kwa maana atamuozesha shangazi. Hayupo, ataozesha ami wa muolewa, anaitwa baba mdogo au baba mkubwa, nafasi yake ipo huko. Baada ya kukosekana watoto wako wewe, watakaomuozesha shangazi yao ndiyo anafata nani? Ami, baba mdogo au baba mkubwa wa muolewa anaitwa amu. Na tukisema amu, watu wengi wamekariri Wanasema amu ni baba mdogo. Amu ni ndugu wa baba, anaweza akawa mkubwa au akawa mdogo. Huyu ndio anaitwa amu, ataozesha yeye. Wa baba mmoja mama mmoja na baba wa muolewa, kwa maana ndugu wa baba wa muolewa, wa baba mmoja mama mmoja. Hayupo na yeye wa baba mmoja mama mmoja, ataozesha ndugu yake baba wa muolewa wa baba mmoja. Hayupo na yeye atakayeozesha mtoto wake yeye, watoto wao, kwa maana mtoto wa ammi wa baba mmoja mama mmoja na muolewa. Hayupo ataozesha mtoto wa ammi wa baba mmoja na muolewa. Utaratibu unakwenda katika sura hiyo. Tukienda hapo, hiyo ni katika daraja zile, nani anaanza, nani anaanza, nani anaanza, unapita katika mapito hayo. Inawezekana baba amekufa. Kama baba amekufa, ametuacha sisi watoto wake tuko wanne sisi, katuacha na dada yetu, sisi sote baba mmoja mama mmoja. Dada ndiyo anataka kuolewa, nani wa kuozesha? Ametuacha sisi, tuna dada yetu baba mmoja mama mmoja, nani mwenye haki ya kuozesha? Atatazamwa dada, nani aliyempa ruhusa katika sisi? Kila mmoja wetu amempa ruhusa ya kuwa yeye aozeshe. Yawezekana huyo dada amempa ruhusa kaka yangu, amenipa ruhusa mimi, amempa ruhusa mdogo wangu, kwa maana mimi peke yangu nimepewa kibali cha kumuozesha dada, na mdogo wangu naye kapewa kibali hicho hicho, na mwingine naye, kila mmoja kapewa kibali hicho. Ikiwa mazingira ndiyo hayo, basi kila mmoja atakuwa na haki ya kuweza kuozesha, ila pana taratibu zinazotakiwa kuzingatiwa. Kuna atakayeanza mcha Mungu, wanachuoni, aliyetuzidi umri, tutakwenda katika daraja hizo, ila hiyo ni ubora tu, bali yoyote anaweza kuozesha kama alimpa kila mmoja kibali cha kuozesha. Lakini hapa vile vile tuweke angalizo lingine, wali haruhusiwi kuwa shahidi. Zimezoeleka taratibu, yawezekana baba wamuolewa yeye ndiye wali anayetakiwa kuozesha, akamchagua mtu akampa uwakala aozeshe yeye, alafu yeye akawa shahidi, akamtafuta na mtu mwingine wakawa mashahidi. Tutakwenda katika kipengele, haitaruhusiwa hivyo. Lakini baada ya kipengele hicho, kuna kitu kinaitwa uwakala katika kuozesha. Mlango huu tuugusie nao vile vile huu. Yawezekana wewe walii unayetaka kuozesha haupo, ukampa mtu nafasi yako asimame kuwa yeye ndiyo wakala atakaye kuozeshea binti yako. Sheria inasemaje? Mwenyewe uko Rufiji huko, binti yako yuko hapa, anataka kuolewa. Kuna kitu kinaitwa uwakala. Hapa watu wengi wanakosea sana. Leo unaweza ukakuta mtu kamchukua dada yake anaishi naye mjini hapa, kapatikana mchumba, anamfikishia taarifa baba, baba bwana, sisi huku kuna barua tumesoma, haya basi mtamaliza huko. Kaka huyu anamaliza kila kitu, anaozesha. Kuna taratibu za wewe kuozesha. Taratibu zake zikoje? Walii alikuwa ni baba na sio wewe. Ili wewe uwe uje kuozesha, Baba asikosekane, tumetaja daraja zile. Kaka haruhusiwi kuozesha mpaka baba asiwepo, mpaka babu asiwepo, ndiyo anakuja kuozesha kaka. Sasa wewe unaozesha kwa jina gani? Unaozesha kama wakala? Unaozesha kama walii? Watu wengi hawaelewi kipengele hicho. Kwa hiyo yawezekana hiyo ndoa ilikuwa usiozeshe wewe, aje kuozesha kadhi. Tutasoma mbele huko na yaweka angalizo mapema haya. Hakuna ruhusa ya kaka kuozesha muda wa kuwa nafasi ya uwalii haipo kwake yeye, mpaka itoke kwa baba iende kwa babu, ndiyo itakuja kwake. Na kama baba yuko mbali, nani anayeweza kuozesha? Na kama ataozesha kaka, ataozesha kwa kipengele kipi? Anaozesha kama wakala au anaozesha kama yeye ndiyo walii? Ukiozesha kama wewe ndiyo walii, ndoa haiswihi, wewe sio walii, walii kwako bado haujafika. Kwa hiyo kama muozeshaji hayupo, hapatikani, tutakuja kumkuta kadhi mbele ya safari, ndiye atakayekuja hapa. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu ya muda, tunahofia muda. Kuna kipengele kingine kinaitwa cha mashahidi. Mashahidi pia watu wanachanganya hapa. Mashahidi ni wale wahudhuriaji wa tukio la ndoa. Sasa kuna watu wanakosea cha kushuhudia, washuhudii kisichotakiwa kushuhudia, wao ndio wanashuhudia. Kwa mfano, ametujia bwana harusi anataka kuoa, huwa anafatana na mshenga wakimtafuta baba wa bibi harusi, kuuliza chumba cha bibi harusi, eti wakamuulize akubali kuolewa, alafu wanawabeba mashahidi wanaingia ndani. Hilo halifai na wala halipo kisheria. Mashahidi hawatakiwi kushuhudia bibi harusi eti akisema nimekubali kuolewa na fulani. Ushahidi haupo huko, bali ushahidi unatakiwa upatikane kipindi baba anatamka kumwambia anayeoa nimekuozesha binti yangu. Ushahidi wenyewe uko hapa, sio kuingia ndani eti tunakwenda kuchukua idhni. Hilo halipo kisheria na ushahidi huo hakuna. Kwa hiyo ushahidi na uhadhiri unatakiwa uwepo pale barazani, na hao mashahidi wasipungue wawili, waanzie wawili kuendelea mbele, wawe waungwana, wawe waadilifu, wawe wanasikia na kuelewa lugha inayotumika kwa wale wanaofungishana ndoa, wawe wanajua yale matamshi yenyewe, sio wanaona lakini hawasikii, hawatakiwi. Sio wanasikia lakini hawaoni, hawatakiwi. Wawe wanaona, wanasikia na wanaelewa lugha na maana ya maneno yanayotumika pale. Baada ya kipengele hicho cha nne cha mashahidi, kuna nguzo ya tano inaitwa matamshi, swigha za kuozesha. Matamshi ya kuozesha yako aina mbili, kwa maana yanatamkwa na watu wawili. Kuna tamshi linalotamkwa na walii, neno nimekuozesha, kwa lugha ya kisheria inaitwa ijabu. Na kuna tamshi linatamkwa na muoaji, neno nimeoa au nimemuoa, kwa lugha ya kisheria inaitwa kabuli. Ipatikane ijabu na kabuli. Sifa za haya matamshi kutoka walii kutamka nimekuozesha, kuja muoaji kusema nimeoa, isipatikane kitenganishi cha aina kama vile ya muda, isije ikawa nimekuozesha ukapita muda mrefu, alafu baadaye huyu mume aseme nimeoa, hajaoa huyu bado, au nimekuozesha yakapita maneno hapa katikati, alafu mume aje kusema nimeoa, haikubaliki. Zinatakiwa zioane kati ya matamshi yanayotajwa na baba au walii na matamshi yanayotajwa na huyu anayeitwa mume. Usipite na kitenganishi cha aina yoyote hapa. Lakini vile vile katika yale matamshi baba amtaje, kama tulivyosema mwanzo, anayeolewa ni nani na anayemuozesha ni nani. Sasa niwape angalizo, inawezekana mume amemtuma wakala aende kuoa, kuna matamshi yake pia, yaani mimi nataka nikaoe, lakini nimemwambia mtu akaniolee. Alipokwenda huko wamekutana na baba. Baba atamtamkisha vipi huyu wakala wangu ili aliyeoa niwe mimi na asiwe wakala wangu? Mfano wa matamshi atakayotamka baba, atatakiwa amwite huyo wakala aliyekwenda pale. Kwa mfano, jina lake anaitwa Saidi, atamwita Saidi, alafu atasema maneno yafuatayo: nimemuozesha. Asimwambie nimekuozesha, nimemuozesha fulani binti fulani, fulani bini fulani, binti yangu fulani binti fulani. Narudia tena, atamwita jina lake huyo wakala na atamwambia nimemuozesha, sio nimekuozesha, nimemuozesha fulani bini fulani binti yangu fulana binti fulani kwa mahari kadhaa. Na yeye naye atajibu hivi: nimekubali ndoa ya fulani bini fulani kwa binti yako fulana binti fulani. Asije akamwambia nimekuozesha. Akisema nimeoa, aliyooa ni huyu wakala, ndiye atakayekuwa mwenye mke na siyo yule. Sasa inawezekana ikawa aliyekwenda kuoa ni wakala na anayeozesha pale vile vile na yeye ni wakala, yani kila mmoja anamuwakilisha mwenzake. Watatamkiana vipi? Yani wewe uliyekwenda kuoa ni wakala, umetumwa na fulani, na ulipokwenda pale hukumkuta baba, ukamkuta wakala aliyetumwa na baba. Kila mmoja atamtamkia vipi mwenzake? Wakala kwa wakala. Ataanza wakala wa baba kumwita huyu bwana fulani bini fulani, nimekuozesha fulana binti fulani aliyenipa uwakala. Nimekuozesha fulani binti fulani aliyenipa uwakala. Na wakala wa mume naye atasema nimekubali ndoa ya fulani bini fulani kwa fulani binti fulani. Hii ndiyo taratibu ya uwakala. Niweke angalizo, ikitokea wewe uliyekwenda kuoa unafahamu fika kwamba huyo aliyesimama kama walii sio walii, ni wakala. Yani yawezekana kwamba umekwenda kuoa, bahati nzuri familia unaijua na mlishawahi kuzungumza kabla ya kukaa kwenye mkeka kwamba baba hayupo, amewakilisha, kuna wakala wake, na mashahidi nao wakajua aliyekuwa hapa ni wakala wake. Basi huyo wakala halazimiki kwenye hilo baraza kuutaja uwakala wake. Kwa anaweza kusema tu fulani bini fulani, nimekuozesha fulana binti fulani, wala asiseme kwamba aliyenipa uwakala, Halazimiki, kwa kuwa kabla ya kukaa kwenye baraza wewe unamjua kuwa huyu ni wakala, lakini kama humjui ni lazima kwake autaje uwakala. Ikitokea walii hayupo kwa kufa, walii hayupo kwa kukosa vigezo, nani atakayekuwa walii? Kuna mtu kwa lugha ya kisheria anaitwa kadhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sultanu waliyu man la waliya lahu laha. Sultani yeye anakuwa ndiyo walii, msimamizi kwa mwanamke ambaye yeye hana walii. Sasa kadhi, makadhi, kuna kadhi mkuu, kuna makadhi wa maeneo haya. Unaweza ukakuta kadhi wa Kinondoni hapa, tuna kadhi wetu. Wakoje katika taratibu za kuozesha? Kadhi ana mamlaka ya kuozesha mwanamke aliyekuwa katika eneo lake tu. Namaanisha nini? Ikitokea mwanamke anayeolewa eneo linalofanyika ndoa Kibaha, wewe ni kadhi lakini sio wa Kibaha, huwezi kuruhusiwa kumuozesha mwanamke ukiwa katika eneo si la mamlaka yako. Ukienda kule unakuwa kama raia wa kawaida. Ukadhi wako uwe hapa katika eneo ambalo mwanamke anaolewa. Sasa inaweza ikatokea hivi, wewe kadhi ndiye unayetaka kumuoa huyo mwanamke mwenyewe ambaye yeye hana walii, nani atakayemuozesha kadhi? Yaani angekuwa anaolewa na mtu mwingine, kadhi ndo angekuwa walii wake. Sasa kadhi mwenyewe yeye ndiye anayetaka kuoa, atajiozesha mwenyewe kwamba mimi kadhi ninajiozesha fulani binti fulani kwa kuwa hana walii? Hapana, atatafutwa kadhi mwingine, yeye ndiye atakayemuozesha mwanamke huyo. Hicho kilikuwa kipengele cha kadhi. Ikitokea mwanamke anaye walii wake, isipokuwa walii amegoma, baba kagoma kumwozesha binti yake kwa sababu zisizokuwa za msingi, nani atakayemuozesha binti huyo? Kaka yake. Kuna mchezo makaka wanachukuaga mamlaka. Baba kagoma kumwozesha dada kwa sababu hazieleweki, wewe njoo takuozesha mimi. La, haiko hivyo. Baba akigoma kwa sababu zisizokuwa za msingi, mwenye mamlaka ya kumwozesha binti huyo atakuwa ni kadhi na sio kaka yake. Wewe uwalii wako mpaka afe baba yako na babu yako, uwalii ndiyo unakwenda kwa kaka. Kwa hiyo wale wote waliowaozesha madada zao eti baba kagoma, hapo ndoa yao ina mushkeli wa kuozesha, anakuwa ni kadhi. Kuna eneo lingine kadhi hayupo, walii hayupo, nani anayeweza kuozesha? Kuna mtu anaitwa muhakam kwa lugha ya kisheria. Muhakam ni nani? Muhakam ni mtu aliyepewa mamlaka ya kuweza kusimamia ndoa. Anapewa na nani hayo mamlaka? Anapewa na watu wawili. Wa kwanza mke mwenyewe, wa pili mume. Kwa hiyo wamekwenda mahala, kadhi hatuna, wali hayupo kwa daraja zote tulizozisema zile, basi atatafutwa mtu aliyekuwa anauelewa wa dini, atatamkishwa kwa matamshi kila mmoja, sio vile tunavyofanyaga sisi. Sisi tutakwenda mahala kuozesha, atachukuliwa shekhe, wanafanyaga hivi, anachukuliwa shekhe, anakwenda kuoa. Akienda kule, vipi? Ah, huyu binti bwana ni mtoto wa nje ya ndoa. Ah, sasa huyu Hana walii. Walii wako nitakuwa mimi eh? Basi anakwenda anampigisha goti, anamuozesha. Sheria haiko hivyo, hapo hakuna ndoa, na wengi wanaozesha katika mifumo hiyo. Njia sahihi, unatakiwa umwelekeze yule mwanamke kwamba wewe huna walii, walii wako alikuwa ni kadhi na kadhi hayupo. Kwa hiyo tunatakiwa tumpate mtu anayeitwa muhakamu. Muhakamu ni nani? Ni mtu atakayechaguliwa aliyekuwa na taaluma ya dini. Wewe ndiye utakayemchagua. Kwa yule mwanamke anakupa mamlaka, wewe nimekupa uhakimu katika ndoa yangu. Lakini sio yeye tu, na mume naye watamke, sio ujipe mwenyewe nafasi, na mume naye atamke, nimekupa uhakimu. Kama hawajui unawafundisha wafanye hivyo, alafu wao wanatamka tumekupa uhakimu. Wewe sasa hapo ndio unaweza ukaozesha kwa njia ya tahkim, na wewe kwa lugha ya kisheria unaitwa muhakam. Lakini kwa kuchunga wakati, maana mada ni ndefu, na inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, inawezekana yakatokea mazingira mwanamke anayetaka kuolewa hana mtu wa aina yeyote anayeweza kuwa wali, kadhi, muhakam, na upo wewe na yeye tu, anataka kuolewa, itakuwaje? Na anaogopea kufanya zinaa. Sura hiyo inapatikanaje? Kwa mfano, unaweza ukawa umetembelea mahala ambapo hakuna Waislamu, makafiri watupu, lakini ikatokea umefanya dawa. Baada ya kufanya dawa akaitikia mwanamke akasilimu. Aliposilimu yule mwanamke, mkao Waislamu wawili, wewe na yeye, nataka kuoana, nani atakayewaozesha? Na watu wako mbali na hamuwafikii. Sheria inamruhusu yule mwanamke aweze kujiozesha mwenyewe, lakini kama atahofia kukaa hivi hivi kufanya zinaa, lakini ndoa itakuwa ni ya muda inayomsubiria anayefaa kuwa wali. Kwa hiyo atajiozesha na utaishi naye kama mkeo, lakini akipatikana anayeitwa wali, anayefaa kuwa wali, ndoa hiyo itakuja kurudiwa tena upya. Lakini ndoa ni ibada. Ndoa imeanza tangu zama za Nabiyullahi Adam alayhi salam, lakini ndoa itakwenda mpaka peponi. Bahati, angalia weko la ndoa. Weko la ndoa lilikuwa pana, limekuwa jembamba, litatanuka. Litakuwa na sura gani? Tulikotoka kulikuwa na uhalali wa watu kuwaoa maharimu zao. Zama za Nabii Adam ilikuwa mtu anaruhusiwa kumwoa maharimu yake kama vile dada yake nani, kulikuwa na kuoana huko zamani. Sasa hivi imebana kidogo, lakini tukienda peponi utatanuka tena. Wale waliokuwa maharim wataruhusiwa kuoana, ila baba hatomuoa mwanawe, lakini vile vile mtoto hatomuoa mzazi wake. Ipo katika sura ya namna hiyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha katika kutoa muhadhara huu. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawab.